Na matatizo haya yote amesababisha rafiki yako. Na isitoshe matatizo yenyewe yamechanganyika na masuala ya kishirikina, hususan upande wa majini.
Sio muda sahihi wa kutaka kuzungumza unachotaka kukizungumza.
Wewe acha kunifundisha kazi. Wewe niambie mimi kina Mungu, wewe unajua kina Mungu hakawi kujinyonga ndani hapa.
Usiseme hivyo. Mamuha wanatusaidia sisi. Muda mwingine unakuwa una shilingi 100 nyekundu, ushaelewa vizuri. Lakini unaweza kushangaa unachukua beseni la shilingi 2000 ukatoa jelo jelo mara 4, ushaelewa vizuri. Alafu hilo kabila la kina Msa, ushaelewa? Usilidisi sana hilo. Haya.
Wewe hata wewe unataka kujinyonga?
Asifi.
Hey. Yaani kama kuku kishingo.
Let's go.
Yani kantia hasara kweli. Mimi nimewasimamisha watu jamani pale msipange, kuna jamaa anakuja lakini kacheza. Nilichomuahidi bwana, wewe nitakupangishia sehemu fulani hivi. Na upande mmoja ulikuwa unavuja ule, mbona akisema na mwezi wa tatu mvua zinazokuja hizi. Angekuja hii maima dalali mnifanyia nini? Naambia tulia.
Na mimi sio mjinga wala mpungufu wa akili wa kukutoa kule kwenye kifungo na kukuleta hapa duniani kwenu. Sasa basi, zungumza unachotaka kukizungumza, alafu utayaona makali yangu.
Adadi shemeji yangu, mimi naomba tu uende, tutaongea siku nyingine. Sipo sawa kabisa.
Shemeji. Shemeji, huyu amekutwa na nini? Alafu mshikaji wangu pia naye hapatikani.
Kwa kweli Mungu mweza, anamjalia kila mja wake. Kwa kweli Mungu anasikiliza kilio cha waja wake kwa muda wake. Jambo letu limefanikiwa. Tena limefanikiwa haraka iwezekanavyo. Binafsi mimi nijua nazalilika mwaka huu. Dadangu nakupenda sana. Uendelee kuwa na moyo huu huu uliouonyesha, na nakuahidi tu sitokuacha hata kama uzeeke unatambaa si unafanyaje. Jamani, mimi nitakaa kwenye kichwa chako mpaka unakata moto. Na nikianza mimi unisaidie tu kwa kunifumba macho dadangu.
Bwana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia sana sana jamani tumshukuru na kaka yetu Chendu. Chendu umejua amesimama katika hili. Wakati ule kwenye kikao pale niliona kama vile ananibana, lakini kumbe alikuwa amesimama kwenye haki. Hebu niambie lile wazo lako la kwamba tumtoe mimba mtoto.
Nyangemba. Natoka kwa Chendu tena kuja kwangu, ndio yale yale historia ulivyosema. Inatoka kwa mjambaji inaingia kwa mtema mate.
Ah, Mlamu. Ndio nimekutafuta sana, nimehangaika kukutafuta. Bwana huyu ni kani bwana. Si. Wewe yani kama wale watu wa peponi wale. Sawa. Ila tulivyoonana hapa hapa nikumbushe. Wenyewe wasema usikodeni ukawi kucha. Na kweli hapa kumekucha. Sawa, mbele naona, nyuma naona. Nakosa kuonwa mimi tu peke yangu ndo watu hawanioni. Sasa Mlamu, fanya yale mambo uliyosema kwamba ikiisha shughuli unanitoa katika hichi kifungo, ndo ahadi yako ulioahidi wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa, pale nyumbani pale. Mimi nakumbuka bado.
Ahadi kwangu inakuwa ni deni na ni lazima nilitimize. Naweza kukuachia kwenye hiyo hali, lakini uniahidi tu mdomo wako hautofunguka na kuweza kuongea chochote.
Ah, hilo mbona jambo jepesi? Hii yani hapo wenyewe anasema pigia mstari, na sio kwamba wewe usisitize eti kwamba mimi nikuahidi nini. Wewe tafuta solex lile pale la kufuli lile la shaba bana hapa mba funguo kana wewe ulizike. Mimi nyamaze kimya siongee kabisa. Niwe naona tu na watu kuniona, maana nakaaje kama si hata ndege nyana anaonekana. Kuna mnyama gani haonekani?
Jamani, mimi tu nimeongea. Yaani hapa ninachofikiria, ile swala lingekuwa la kutoa mimba, ungekuwa nimelifanya. Kingetokea cha kutokea saizi mimi niko gerezani. Na kingine dada, naomba tu kwa moyo mmoja, naomba tuendelee kumrekebisha na huyu mwanangu. Maana mbogo mbogo asikie asikie haelewi. Mimi peke yangu siwezi. Udugu wetu uendelee, tumnyoshe na huyu wa upande wa pili. Na kingine, ili swala tushalimaliza.
Limebaki swala la shule pamoja na polisi. Nilishalibeba mimi kulivalia njuga la kwangu. Sasa liache, litaenda kama nilivyosema. Hivyo nikitoka hapa mguu wangu narudi kwa polisi kufuata mrejesho, kutokana nishapeleka maombi, naenda kufuata mrejesho. Swala litaisha, tufanye mambo mengine na sisi tupumzike.
Mimi niko pembeni kama ulivyosema toka mwanzo kwamba wewe sio utalifuatilia wewe. Ndio maana haka niko pembeni. Kingine ndugu yangu, tusimtupe mtoto kwamba ndio tumemwozesha basi ndio kama tumemfukuza nyumbani. Hapana, tu tunakwenda kumsalimia, tumtembelee mtoto wetu.
Hiko ndio ninachojivunia na kujiamini. Yule kule alikoenda yule msichana, mimi rafiki yangu wa muda mrefu, sijamtupa. Yani pale kama nimeenda kumweka tu. Ina maana hapa tukiona hapa eleweki mwenzangu tunabebana. Siku yetu. Siku mwenzangu tunaenda jioni, kikichinjwa kikuku.
Hata huyo jini anaonekana kwa sababu anavumilia kwa peke peke yake anajibana bana. Mwisho anaonekana tu bwana, mnakuwa wote, mimi nimekupenda nikupeleke baharini. Kwa hiyo funga kabisa domo lenyewe hili. Nisongee.
Sawa. Sina haja ya kukufunga chochote. Isipokuwa nitakutoa kwenye hiyo hali. Ukirudia kuongea chochote, sio kwa kutoonekana, ila hata kwenye huu ulimwengu hautokuwepo kabisa.
Na mimi hapa utoniona kuongea wala kumsogelea mtu. Nitakuwa mimi peke yangu. Hii dunia itakuwa tutapishana mbali mbali. Basi. Baba, hilo ondoa shaka. Nimejifunza. Ah, anodi. Sawa baba. Salute, salute. Kama jalu vile. Unaruhusu niondoke ama bado tupige story story kidogo?
Ondoka.
Bila shaka mkuu. Nimechungulia tundu, nimeona njia ai. Mie.
Nahitaji kukusaidia, lakini kama utakubali sharti langu moja tu.
Sawa, naweza nikakubali, ila mpaka nijue ni sharti gani hilo.
Kwako sio gumu sana, na kwa muonekano wako wewe huko ulimwenguni kwenu unaonekana una sura ya kupendwa na akina mama sana na mabinti wazuri. Siku moja nilikutana na mwanamke na kwa uchunguzi wangu nikagundua ni mke wako wewe. Sasa basi, sharti langu ni moja, ukubali nikusaidie, lakini uniachie yule mwanamke wako nimuoe mimi.
Mke wangu? Ah, lakini fresh bro, haina shida.
Lakini chunga sana makubaliano ya kwangu mimi na ya kwako wewe. Kama yakienda tofauti, utaijua sura yangu ya pili.
Kwa kweli nashukuru sana na kuitika huu wito mpaka kufika hapa. Nashukuru kwa sababu umeacha mambo yako mpaka sasa kujumuika kwa pamoja. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema asante sana. Kazi yako umeifanya kwa waridi mkubwa na jambo letu limeenda vizuri mpaka hivi ninavyoongea. Huyo binti yuko kwa mumewe.
Vipi kuhusu shule?
Kuhusu swala la shule nishalimaliza na ndio maana nilikuwa nimelifanya hili jambo mpaka ndoa ikapita. Na hata wao baadhi yao walikuwepo katika hiyo sherehe. Sasa kwa kifupi tu, hilo ndio shaka. Limeenda kisheria.
Nilibakiza wewe tu na nimekuja sasa hivi hapa kukushukuru. Hata kama sikuwa na kiasi chochote cha kumalizia, nimekuja kwanza kutoa pongezi. Usime nimekukimbia bure.
Vipi kuhusu mimba?
Hakika nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kunipa mke bora mwenye maadili. Kweli Mwenyezi Mungu kanipatia yule ambaye nilikuwa nikimhitaji. Niseme tu mke wangu, nakupenda na nitakupenda na nitazidi kukupenda na nitakujali, nitakuthamini.
Hata mimi najivunia kukupata wewe mume wangu. Mwanaume unayejua kujali, unajua thamani ya mwanamke. Kiukweli namuomba sana Mungu tusije tukafarakana kwa lolote lile.
Inshallah.
Kwa sababu swali uniuliza ni gumu kidogo, lina utata kuliongelea sehemu kama hizi. Kiukweli mimba anayo, na naomba tu askari ibaki siri yako. Tumemwozesha akiwa na mimba yake. Tuendelee kufunga moyo kama tulivyofunga. Tuliache huko lilikokwenda, tubaki nalo na hili la kwetu. Kiukweli hali halisi ilikuwa iko hivyo. Nilikuwa sina jinsi ya kufanya chochote kile zaidi ya kufanya maamuzi niliyoyafanya.
Unahisi inaweza kuwa siri kama unavyofikiria? Maana kuna makubaliano ambayo yalishakuwepo tokea mwanzo. Nakumbuka kuna kiasi ambacho kilibaki itakiwa kimalizie. Maana ingekuwa nimelifanya mimi mwenyewe hapo sawa.
Kusema ukweli, natambua kuna kiasi ambacho mimi ninacho unanidai na ni haki yako. Na najua hii kazi hukuifanya wewe peke yako, ingawa wewe ulijipiga kifua kunisaidia.
Kengele, ila kuna muda mwingine unazingua. Mimi pale nimekuja na mijaziba yangu mbwai we mbwai, mimi pale nilikuwa naondoka na jiko. Ila dakika za mwishoni umenituliza tuliza nini, umenipoza poza, nikaona ile isiwe kesi, nikajichenga zangu mpaka sasa hivi naona jiko sina. Lakini nahisi sio kesi. Mimi nilichokuitia hapa kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Nataka kunielekeza napoishi Ruby na mume wake.
Lakini wewe na Ruby si mshaachana?
Aliyekuambia mimi na Ruby tumeachana na nani? Ruby hajaniambia anitaki wala sijamwambia simtaki. Bado hatujaachana. Bado ananipenda na mimi bado nampenda.
Una hakika unachokiongea?
100%.
Sawa. Nihakikishie kwamba hautaenda kumwambia kitu chochote Ruby kwamba mimi ndo nimekuambia na hautaenda kufanya jambo lolote baya.
Usiwaze kuhusu hilo.
Okay. Anakaa hapo mtaa wa pili.
Asante. Unaweza kuondoka.
Okay.
Na ninakuahidi nitakupa pesa yako kwa wakati mwingine. Au kama utaona labda naweza nikakudhulumu, nilikuwa naomba nikutumie kwa sababu siko kiutapeli. Yaani nafanya kazi ambayo najiamini na wewe jiamini.
No, no, no. Ni ngumu kwa sababu kazi yangu mimi hainiruhusu kufanya hivyo. Kulingana na ufuatiliaji kidogo wa kimitandao na watu wengi ambao wanatufuatilia, kwa hiyo itakuwa ngumu sana. Ila nitakupa maelekezo. Kuna mahali nitakuelekeza uipeleke hiyo pesa. Maana ingelikuwa ni mimi mwenyewe tu ningekwambia labda kuna namna fulani unaweza kufanya.
Ah, ina maana kazi zenu nikikutumia pesa inakuwa ni mtihani?
Sio na wasiwasi.
Basi sawa. Tuendelee na kinywaji.
Sawa, asante.
Lengo na madhumuni la kukuita hapa ni kuhusu ile jambo lako.
Hizi shida nazopitia ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana?
Ukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana, sawa nimekosa.